Msemo wa punda amechoka unazidi kuwa maarufu kila kunapokucha, hasa miongoni mwa Wakenya pamoja na wadau katika sekta ya uchukuzi.
Do ikiongezwa wenyewe serikali hapo wanatupanga, si ndio? Wanatupima.
La mno ikiwa ni gharama ya uchukuzi huenda ikaongezeka zaidi iwapo mswada wa fedha utapitishwa bungeni kama ulivyo. Moja ya mapendekezo ya serikali ya Kenya Kwanza ni kuongeza ushuru wa mapema maradufu kwa magari ya usafiri wa umma kama vile matatu, teksi na basi. Wakati huu mtoza ushuru hulipwa shilingi 60 kwa kila kiti cha abiria kila mwezi au 2400 kwa mwaka. Hata hivyo, mswada unapendekeza kuwa ushuru wa mapema kwa kila kiti cha abiria uwe ni shilingi 100 au shilingi 5,000 kwa mwaka.
Maisha ni ngumu by the way.
Walengwa wa ushuru huu ni magari yanayobeba umma. Kwa mfano, iwapo unamiliki matatu yenye viti 14, utashurutika kulipa shilingi 16,800 kwa mwaka kwa mamlaka ya KRA ili kuendelea na biashara hii. Kwa wale wanaomiliki kanta inayomudu uzani wa tani 5 watalipa shilingi 15,000 kabla ya kuingia barabarani. Kwa sasa wanalipa shilingi 7,500. Madereva ambao wamezungumza na runinga K24 ili kumudu biashara zao watarushia mzigo wa gharama abiria kwa kuongeza nauli.
Fare lazima ifanye nini? Ipande. Kila kitu kimepanda, lakini yule mwenye anataka apande na hiyo pesa hana pesa hiyo.
Iwapo ni abiria ambaye hutumia magari ya umma kufika kazini baada ya mshahara kukatwa makato ya NSSF, NHIF, ushuru wa mapato PAYE na hazina ya nyumba za bei nafuu, kilichobakia atakigawa zaidi kupitia nauli, mbali na kununua bidhaa tofauti ambazo zinalipiwa ushuru wa VAT.
Wale wa mko pale mbele mjaribu kutuangalia kweli, sisi Kenya tumeumia zaidi, tunalia. Maana tax zote ambazo mmeongeza, hata mkiendelea kutuongezea zaidi, tumeona tumenyanyasika, tumefika mwisho.
Sio hayo tu, wamiliki wa magari ya umma wana wasiwasi na utekelezaji wa ushuru wa thamani ya VAT wa mafuta wa asilimia 16.
Mingi inalala kwa stage kwa sababu hakuna mafuta. How will go travel, how tutabebaje hao watu kama hakuna pesa by the way.
Utekelezaji wa ushuru wa mapema unakusudiwa kuanza rasmi Januari mosi mwaka ujao.
Serikali na mbunge yetu iweze kuremain mahali advance tax ilikuwa. Sisi hatutaki kuumizwa kama mwananchi wa kawaida.
Mariam Jahid, K24, Nairobi.